Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha na kuwapakulia yale ambayo yametendeka. Tafadhali ninaomba kwenye kanda hii kipindi ambapo tunaendelea kucomment to mark register uweze kuniambia sehemu ambazo upo. Kama uko +254 ninaomba uweze kunijulisha county ama town. Kama upo nje ya taifa la Kenya ninaomba uweze kunifahamisha taifa ambalo ulipo. Karibu tusonge mbele. Ninaelezwa kwamba William Ruto ameweza kuogopa jinsi ambavyo umaarufu wa Rigathi Gachagua unazidi kupanda, na tunaambiwa kwamba William Ruto is now desperate looking for Rigathi Gachagua after Kenyans rejected his government. William Ruto ninaambiwa kwamba amekuwa akimpigia Rigathi Gachagua simu ili kuweza kumpea kazi, Gachagua akakataa. Mara ya pili sasa hivi, according to the reliable sources zinasema kwamba William Ruto has approached Rigathi Gachagua with an offer of 3 cabinet secretaries slots and 5 principal secretary positions in the upcoming cabinet reshuffle. However, Rigathi Gachagua has turned down the offer, saying he is content with what he has and where he is now. Sources say that any forthcoming reshuffle will likely see Gachagua's allies placed in the cabinet. But before now, Gachagua has said atasimama na raia. This is according to the reliable sources kutoka nyumbani kwake Rigathi Gachagua, ambazo zinasema kwamba William Ruto amekuwa akimpigia Rigathi Gachagua simu kuweza kumpea kazi, apewe wandani wake ndiposa aweze kutuliza joto la kisiasa. We all know that Gachagua is impeached. Hawezi akashikilia afisi ya serikali. Lakini you know in Kenya everything is possible. Tuliweza kumsikia Didmus Barasa akisema kwamba wakati ukifika watamtafuta Rigathi Gachagua aweza kurudi ndani ya serikali because they are not happy with how the opposition is growing daily. Unanielewa wapenzi watazamaji? They are not happy with how the opposition is growing daily. Hayo ni Didmus Barasa aliweza kuyazungumza siku ya Jumapili kipindi ambapo alikuwa kanisani. Na taarifa zingine kutoka nyumbani kwake Rigathi Gachagua zinaeleza kwamba William Ruto amekuwa akimtafuta Rigathi Gachagua kwa simu hata waweze kufanya mkutano, aweze kumpea nafasi 3 za mawaziri pamoja na nafasi 5 za makatibu wa mawaziri, ndiposa aweze kutuliza joto la kisiasa. Sote tunaelewa kwamba William Ruto anataka kuweza kutuliza joto upande wa Mlima Kenya. But kitu ambacho Rais Ruto anapaswa kuweza kukijua, sio Rigathi Gachagua ndiye anamiliki sasa hivi wananchi. Hapana, Gachagua aliweza kuamua kufuata mkondo ambao wananchi wameweza kuchukua. Kenyans are not happy with how this regime inawanyanyasa wananchi. Kenyans are not happy jinsi ambavyo serikali hii inawatoa ushuru mwingi. William Ruto yeye anafikiri kwamba Gachagua ndiye anamiliki umati wa Wakenya ambao wameweza kukataa hii serikali. Unajua Kipindi ambapo walikuwa wanamuondoa Gachagua mamlakani, walimwambia kwamba nenda, hatutaweza kukutafuta kamwe. Gachagua amekuwa akipiga misuli hapa nje. And by the way, nilimsikia akisema kwamba mnamo tarehe 9 Februari, siku ya Jumapili, ndio atakuja kutangaza chama chake kipya na atakuja kuambia wanamlima Kenya mkondo wa kufuata. Na serikali haitaki Rigathi Gachagua aweze kufanya hivyo because Gachagua the moment atatangaza chama, number one, kile chama kitafanya wanamlima Kenya kuweza kuhama kutoka kwa serikali. Moso kuna wale wabunge ambao wameweza kusalia kwa serikali, watahama wengine ili kuweza kuokoa kazi zao. Sababu niliweza kuona Kithure Kindiki aliweza kuenda upande wa Nyeri Ijumaa, watu walikuwa ni wachache, wakaweza kuwanunua wananchi wanawasomba na magari. Nilisikia Gachagua akisema hivyo, akisema kwamba hao comes serikali inatumia pesa za wananchi vibaya kuweza kuwasomba wananchi, kuweza kuwasomba wananchi waende kusikiliza Kithure Kindiki.
Na hii maneno ya kuchukua pesa ya serikali kuhonga watu hapa Mount Kenya tumeizoea. Tuliiona wakati ya BBI, tuliona wakati ya Azimio. It's an exercise in futility. What is sad is misuse of public funds for political bribery and trying to corrupt our people to go in a certain way politically. Sasa tunaona mabasi yote ya shule instead ya kuwa inapeleka watoto shule inakuwa preserved kusaidia watu wetu, ni kuchukuliwa kupeleka watu kwenda kuhongwa. Unaona mabasi imejaa kwa barabara, but we are saying, na sisi hatuna haja na mtu, hakuna mtu tuko na fujo na yeye. Mkuje msikize, mkisikia ni uongo mnasema hiyo ni uongo, mkisikia haina maneno mnasikiza, na msiweke watu sana, muongee 10 minutes 15, muwapatie pesa watu waende nyumba, si ndio? Kuna haja muongeleshe watu masaa 5, alafu mnawaekea na watu wanataka kuchukua pesa waende nyumbani. Hata juzi wamekuja hapa Endarasha, kila mtu 1,000 moja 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 moja, watu nangoja tu pesa. Hakuna hata haja ya kuleta watu na malori. Kama unataka watu ya kusukumusia, si uchukue tu watu ya area wale wako tu hapo karibu, wapangie kila mtu ngiri moja moja moja, wakusikize, iingilie masikio hii itokee gani, alafu wewe ufanye nini? Si iko namna hiyo? Kwa sababu tunasema hata wale tumeona ile hoteli imefunguliwa pale Ikulu na ingine Karen, watu nabebwa hapo, kila mtu ngiri 10 10 10. Nendeni mchukue pesa, lakini mkuwe careful na hiyo pesa, sababu hii pesa ni damu yetu ya watoto ya Gen Z. Hii pesa ni ile ingenunua madawa. Hii pesa ni pesa ya nume, lakini pesa kwa sababu si mbaya. Hii pesa usipeleke mtoto nayo shule. Hii pesa usinunue ng'ombe ati uweke pamoja na ile yako. Hii pesa ni ya kukula siku hiyo hiyo hiyo. Alafu katibu, kwa sababu Mungu amepanga mwili yetu mzuri, unakula alafu inasiagwa alafu inafanya nini? Hiyo pesa iko na damu kwa sababu ndio iliuzwa, vijana wetu wa Gen Z wamekufa. Hii pesa ni ile ikinunua madawa kwa hospitali, ndio imejazwa pale Karen na Ikulu na magunia, ati watu ya mlima wapewe ndio mpinduke. Mnaweza pinduka, lakini pesa kwa sababu inaweza saidia ile tu. I want to caution you as my people. Kwa hivyo wewe ukienda Karen ukipewa 10,000 kwa sababu huwezi maliza peke yako, ukifika Embu ita marafiki mkule hiyo mumali hiyo pesa isifike nyumbani, inaweza dhurumu ile pesa yako umetafuta haja. Na it is unfortunate that the government has diverted public funds meant for our hospitals, meant for our women, wale akina mama, meant for capitation ya kuhonga watu ya Mount Kenya tuwarudi kwa president na ile mtu yake aliweka kwa kazi. All that is taking place in State House in Karen is bribery. It's a sin of crime. It's a sin of crime. And these are public funds.
But we are saying because we have problems, tuko na shida ya pesa, hatuwezi ambia watu wetu wasichukue pesa, tutakosana na hawa. All I have done is to caution you how to use that money.
William Ruto has decided to approach Rigathi Gachagua with 3 cabinet slots and 5 principal secretaries, because sote tunajua kwamba wale ambao walikuwa ni wandani wake Rigathi Gachagua waliweza kuondolewa kwenye kamati ya mawaziri, cabinet reshuffle. Tunaambiwa kwamba principal secretaries na wao tayari wamekwisha ondolewa kwenye cabinet reshuffle. Wakaweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani wakisema kwamba hakuna siku ambayo watamtafuta kwa sababu hakukuwa na maana. Sasa hivi William Ruto is now desperate for a second term and he has decided to approach Rigathi Gachagua with an offer. William Ruto ameketi chini, amepima, amegundua kwamba Kithure Kindiki hana umuhimu kwa serikali yake. Anataka mtu ambaye ana mobilize ground. Amegundua kwamba wabunge waliweza kumpotosha, kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Na hiyo ikakuwa ni furaha ya Rigathi Gachagua kwa kuweza kuondolewa, akaamua kuweza kujisuka. Walikuwa wanadhani kwamba the moment wanamuondoa mamlakani Gachagua ataenda kuona aibu atulie. Sasa hivi ameweza kujisuka, anaendelea mbele na maisha. Unafikiri mbona serikali imeweza kuamua kumtafuta Rigathi Gachagua? Number one, William Ruto anataka kuweza kutuliza joto la opposition, wale ambao wanapingana na miradi ya serikali. Ruto alikuwa anafikiri kwamba okay, hapo mwanzo mwaka uliopita William Ruto alikuwa anafikiri kwamba maandamano ya Gen Z yalikuwa ni Azimio. So that is the reason as to why he approached Raila Odinga. Wakaweza kuunda serikali ya broad based government, akifikiri kwamba Raila Odinga akiingia ndani ya serikali maandamano yatakuwa yameisha katika taifa letu la Kenya. Gachagua alipoweza kuondolewa mamlakani, Mount Kenya started being hostile to President Ruto. President Ruto akaweza kuamua kumtafuta Uhuru Kenyatta, wakaongea, alafu kidogo kidogo akaweza kutoa kina Mutahi Kagwe, Lee Kinyanjui pamoja na William Kabogo kama mawaziri. Akafikiri kwamba eneo la Mlima Kenya litatulia. Sasa ndiyo mambo yameweza kuchemka. William Ruto akaamua kumtafuta Maina Njenga kuweza kutuliza joto upande wa Mlima Kenya. Maina Njenga hajafanya chochote. Alizunguka mara mbili, Gachagua akazungumza akasema kwamba mambo ya Mungiki hatutaki. William Ruto akaona aibu. Hatuoni penye Maina Njenga alienda, by the way. Amepotea potea, hatuoni penye alienda. Sasa hivi ameweza kuamua ili kutuliza joto la kisiasa ni kumtafuta Rigathi Gachagua. Na Gachagua amesema kwamba hapana, mimi nitasimama na raia. Na nielewa, mimi nitasimama na raia na wala sitaweza kusimama na serikali. Alielewa, William Ruto anataka kutuliza joto la kisiasa. Number 2, reason ambayo imeweza kumfanya William Ruto anamtafuta Rigathi Gachagua ni kuweza kumleta Gachagua ndani ya serikali ili kutoruhusu ama kumleta Rigathi Gachagua ndani ya serikali, kwa sababu the moment wandani wake watachaguliwa kuingia ndani ya serikali, kumaanisha Gachagua yuko ndani ya serikali but kutoka nje, ndio chama cha UDA kisije kikapasuka. So kitu ambacho William Ruto anataka kukifanya ni kumzuia Rigathi Gachagua asije akazindua chama chake. Na nielewa wapenzi watazamaji, trust me, the moment Gachagua atatangaza chama chake, tukianzia MCAs wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya watakuwa ni chama cha Wamunyoro chake Rigathi Gachagua. So hicho ndicho kitu William Ruto anataka kuavoid. Number 3, kitu ambacho kimeweza kumfanya William Ruto anamtafuta Gachagua, it is because of the unity of Rigathi Gachagua and Martha Karua. Gachagua waliweza kufanya kikao na Martha Karua wakasameana. So William Ruto does not need a situation whereby the mountain is united, because the united mountain is very dangerous for President Ruto. Na President Ruto hataki hivyo.
Number 4, haya mambo yote yameweza kutokea baada ya Rigathi Gachagua kuweza kupatana na Uhuru Kenyatta kwenye mkutano wa siri, na tunaambiwa kwamba kwenye ule mkutano waliweza kuzungumza kwamba Uhuru Kenyatta aweza kumtongoza Raila Odinga endapo hataweza kushinda kiti cha African Union, aingie kwenye mrengo wa Rigathi Gachagua, kisha waweze kuunda coalition ambayo itamuondoa William Ruto mamlakani. So baada ya William Ruto kuweza kusoma hayo yote, ameamua kumtafuta Rigathi Gachagua angalau amlete ndani ya serikali kupitia kwa wandani wake. Lakini Gachagua amesema kwamba yeye atasimama na wananchi. According to President Ruto, he thinks that politics is controlled by money. That is according to President Ruto. But Rigathi Gachagua ameweza kusema kwamba atasimama na wananchi. Namwambia nini Rigathi Gachagua baada ya kukataa hayo yote? Didmus Barasa akasema eti kwamba watamtafuta wampee kazi. Gachagua akakataa. Mara ya pili William Ruto ameweza kumtafuta Gachagua, sasa wakimpea 3 cabinet slots and 5 principal secretaries. William Ruto is desperate. Anaweza akaamua wale wabunge ambao wanaandamana na Rigathi Gachagua aweze kuwachagua kama mawaziri. Wale wabunge wa zamani ambao wanaandamana na Gachagua aweze kuwachagua kama mawaziri, ndiposa iweze kusemekana kwamba wandani wa Gachagua wameweza kuingia ndani ya serikali. I don't know what is your take, but that is my thinking. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.